Habari mpenzi na mfuatiliaji wa channel ya Mr. Over. Leo ni siku nyingine tena tunakutana kwenye channel hii kwa ajili ya kuelekezana mambo mbalimbali yanayohusu betting. Kama wewe ni mgeni ndio mara yako ya kwanza kabisa unakutana na video hii, basi ni kuombe usubscribe, like, comment na kushare ili tunapokuwa tunajadili masuala haya tunakuwa pamoja. Niwakumbushe tu wale ambao bado tunaendelea kupokea zile tiketi zetu. Nadhani matokeo ya jana tunayafahamu sisi wenyewe, lakini leo pia bado tunaendelea kufanya vizuri zaidi kama jinsi tulivyofanya vizuri zaidi jana. Na wewe ambaye bado haujapata, bado hujajiunga pamoja na sisi kwa ajili ya kupata hizo tiketi zetu za kila siku, basi ni kuombe tu na wewe uweze kuungana na sisi ili tuweze kuendelea kupata mambo mengi zaidi ambayo yataweza kutufungua pamoja. Leo nataka nikuletee website moja ambayo inafanya vizuri sana. Inafanya vizuri sana hii website, na kama ulishawahi kuwa nayo website hii, labda pengine ulikuwa hujaweza kuitumia vizuri, lakini leo nitakuelekeza ili uweze kutumia vizuri na majibu yakatokea mazuri zaidi. Kama jinsi unavyoona hapa kwenye screen, huu ni mkeka ambao ulipangwa kwenye website hii ambayo nakuonesha leo. Lakini unaweza ukajiuliza, mbona mkeka huu umechanika? Umechanika ni kwa sababu website hii kuna namna ya kuitumia. Usipoitumia kama jinsi nitakavyokuelekeza leo, basi alama nyekundu kwenye mkeka wako utakukaribia. Kama jinsi unavyoona, kuna alama za kijani na kuna alama nyekundu. Alama nyekundu ni loss, lakini alama za kijani ni win. Sasa tunataka tupate alama za kijani kupitia website hii. Moja kwa moja, acha nikuelekeze. Fungua Google Chrome. Ukishafungua Google Chrome, andika neno hilo matips.net. Ukishaandika neno hili matips.net, basi utasearch na itafunguka kama jinsi ilivyo. Na ikishafunguka kama jinsi ilivyo, moja kwa moja acha nikuelekeze ili uweze kupata alama ya kijani katika mikeka yako. Moja kwa moja tuanze na game ya kwanza. Game ya kwanza ukisha click itakuletea majibu kama haya. Haya majibu anakuambia over pamoja na home win. Sasa ukikuta game ambayo ina majibu kama haya ya over 2.5, chini yake kuna home win, basi moja kwa moja unaenda kumpa home ana win. Na ukimpa home ana win, mkeka wako moja kwa moja majibu yake yatakuja ya kijani kama hivi jinsi unavyoona. Okay. Sasa hapa nataka nikuelezee kitu kingine. Ukifungua game ukakuta hapa kwenye over ukakuta kuna under ya 2.5, alafu hapa chini ukakuta home win. Game kama hii mpe ashinde yeyote, kwa sababu under inaashiria chini ya magoli mawili. Sasa kama chini ya magoli mawili alafu chini yake hapo akakuandikia home awin, ina maana kwamba yoyote anaweza akashinda goli moja tu. Ndo kama, ngoja nikuelekeze, ndio kama kilichotokea hapa, japokuwa hii ilisimama kama away. Kwa hiyo ukikuta under, okay, sorry. Ukikuta under ya 2.5 alafu chini wamekuandikia home ana win, wewe cheza double chance, mpe ashinde yoyote. Nadhani unajua jinsi ya kubashiri ashinde yoyote. Okay, ukikuta game imeandikwa over 2.5, chini wakakuandikia draw, basi gemu hiyo achana nayo kabisa, achana nayo kabisa game kama hiyo. Lakini ukikuta wamekuandikia under, okay, ukikuta wamekuandikia over ya 2.5 alafu chini wakakuandikia home, basi game hii moja kwa moja home anawini. Ukikuta wamekuandikia under 2.5 alafu chini wakakuandikia draw, game hiyo achana nayo. Ukikuta wamekuandikia under 2.5 alafu wakakuandikia home ana win, basi game hiyo kacheze double chance, mpe ashinde yoyote. Basi fanya hivyo leo na wewe utengeneze mikeka yako ili upate alama ya kijani kwa kufuata kanuni hizi. Game zipo 14 leo kupitia website hii, na katika hizi game 14 ushindi utaupata. Fanya hivyo ili uweze kutengeneza mikeka yako iliyo salama kabisa.